Hujambo na karibu tena mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika. Kwa ruhusa yake Loba Tete, naja tena mbele zenu wapendwa na kipindi hiki ambacho tayari kimeshaongelewa na mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San. Na kabla sijaingia ndani ya mafundisho, ndani ya ufunuo wa hali ya ajabu, naenda kwanza kuwatambulisheni mambo yetu ambayo ni ya kiroho, vitabu vyetu ambavyo tuko na Bibèl ambayo ni kalata mbale, ambayo ni Biblia ya kweli halisi, ambayo haina kipingamizi, ambayo haina mkanganyiko, ambayo ni ukweli asilia ambao huwezi ukapingika. Hapa kuna kitabu cha Kalata Batu Badwala, yani kitabu cha watu wa Dwala asili kabisa ambapo tumetokea sote. Hapa kuko kitabu cha Kudumanemula ambayo ni Injili iliyofichika ya Kristo wa kweli. Hapana huyo anayeitwa Yesu, Yesu wa Nazareti. No, huyu ni Kristo wa kweli ambaye ni Joki Sabe, tena unaweza kumuita Kudumanemula. Na hapa tuko na kitabu cha Enoch, yani Kalata Dubise na Kalata Mukaisedi ambacho ni kitabu cha siri cha Daniel. Vyote havyo hivi kumrazi mnaweza mkavipata kupitia leseditionzululasan.com. Wapendwa, kama jinsi mnavyojua, ndio maana nasema kwamba niko hapa si kwa mapenzi yangu, si kwa uweza wangu, bali ni kwa sababu Loba kupitia neno lake ameruhusu tena nije kwa siku ya leo, ndugu zangu, nije kuwapeni mafundisho haya ambayo tayari yameshaongelewa na mzaliwa wa pili ambaye ni mwalimu mkuu, mwalimu pekee ambaye hawezi kulinganishwa na wengine wote wanaojiita kwamba ni waalimu, wengine wanaojiita kwamba ni mitume, manabii. Yeye ni pekee na ambaye hawezi kulinganishwa na yeyote katika kipindi hiki chote ambacho mnachokijua. Kwa hiyo kama gisi mnavyojua, leo ni tarehe 25 za mwezi huu wa Disemba 2021, na nyakati hizi nyote mnajua kwamba kuna watu walio wengi walioanza kusherekea hapo jana na wengine bado wanaendelea kusherekea katika nchi mbalimbali, maana kuna sehemu ambapo wakati huu ambao naongea kwenye kipindi hiki kuna sehemu ni mchana, wengine ni asubuhi na wengine usiku umeingia, aidha usiku hauwezi ukaingia lakini umejizirisha. Kwa hiyo watu walio wengi wanaendelea kusherekea sikukuu hiyo mnayoijua nyinyi nyote. Na tena kesho ni siku ambayo ni ya Jumapili, zaidi sana barani Afrika, zaidi ni mkutano kabisa wa mwisho. Lakini leo tunajua kwamba kuna wengine ambao wataenda kwenye mikesha ambapo huyo anayeitwa kwamba ni Yesu kwamba amezaliwa usiku wa leo kuamkia siku ya Jumapili. Kwa hiyo walio wengi zaidi sana wanaendelea kusherehekea hiyo sherehe na wanaamini kwamba hivi ndivyo ilivyo. Kwa hiyo sisi kwa siku ya leo tutaenda kuangalia zaidi sana uhusiano kati ya Yesu huyo anayesemekana kwamba alizaliwa, huyo anayeitwa kwamba ni Yesu wa Nazareti, na ambaye tunajua kwamba aliundwa katika kipindi cha mkutano wa Nise, na tutamwangalia uhusiano wake yeye huyo na mti huu unaoitwa mti wa Christmas. Yaani tutaenda kutoa kwanza jina halisi la mti huo katika lugha ya Kiswahili kama gisi inavyoandikwa ndani ya Biblia zenu. Maana huu mti mnatakiwa kujua kwamba una majina mbalimbali, lakini kuna jina moja ambalo tutaenda kulitumia zaidi sana katika mafundisho haya. Kwa hiyo tutaenda kumwangalia huyo anayeitwa Yesu, na twende kuangalia uhusiano uliopo kati ya huyo Yesu na huu mti mnaoita kwamba ni mti wa Christmas, yani mti ambao unatumiwa katika nyakati hizi. Na huu mti naweza nikawaonyesha nyote, mnaweza mkaona kwamba ndio mti wenyewe ambao zaidi sana unatumiwa, ndio huu ambao unaitwa mti wa Christmas. Hapa hivi bado haujapambwa, ungali hivyo hivyo, lakini tutaenda kuwaonyesha kadiri Loba atakavyotusaidia kwa nini mti huu na kwa nini usiwe mti mwingine, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo watu walio wengi wanafikiri kwamba labda huu mti ambao nimewaonyesha kwamba ni mti ambao unapatikana aidha unaoota tu barani Ulaya, aidha sijui huko Marekani, lakini walio wengi wanasema kwamba aidha wanafikiri labda huu mti yaani haupatikani barani Afrika. Lakini msijidanganye ndugu zangu, maana kuna miti ya kutosha zaidi sana kuhusiana na mti huu ambayo inahota zaidi sana barani Afrika, maana chanzo ni Afrika kila kitu. Kwa hiyo kuna aina mbalimbali za mti huu, na huu mti katika lugha ya Kiswahili hasa ndani ya Biblia zenu unaitwa ni mreboshi. Mreboshi, na kwenye tafsiri zingine unaitwa msonobari, kama msonobari, vitu kama hivyo tunakusoma ndani ya Biblia. Lakini sasa tutatumia jina hilo la mberoshi. Mberoshi ndivyo unavyoitwa. Tutaenda kuangalia zaidi sana. Kwa hiyo hichi ndio kitu tutaenda kuwafumbulia zaidi sana, asili kamili ya mti huu mnayojua, mti wa Christmas, na kwa nini waweke huu mti wa Christmas ambao ni mboreshi. Kwa nini mberoshi, kumrazi, kwa sababu yani kuongea hapa kuna mara na nitakuwa nakosea kidogo kidogo, maana haijaingia vizuri. Ni mberoshi, mberoshi ndivyo ilivyo, lakini mbereshi ndio tunafikiri labda ni kwa ajili ya Ubelgiji, mambo kama hayo, lakini mberoshi ndivyo unavyoitwa. Kwa hiyo tutaenda kuangalia asili ya mti huu na kipindi hiki ambacho tupo tarehe 25 Disemba. Maana walio wengi wanauweka huu mti sijui kuanzia tarehe 24, wengine sijui 23. Huku Ulaya ni mapema mno wanaweka huu mti. Alafu tutaenda kuangalia zaidi sana kwa nini zaidi sana kwenye tarehe hizi 25 Disemba, kwa nini hicho kipindi hicho cha Christmas. Hicho ndio kitu ambacho tutaenda kuangalia. Lakini kabla ya kuongelea kwanza 25 Disemba, kama jinsi mnavyojua kwa siku ya leo, twende kwanza kwenye asili kamili ya mti huo ambao tumewaonyesha, mti wa mberoshi. Tutaenda kuonyesha kwanza, tutaenda kuongelea kwanza nyuma ya mti huo ni nini kinachojificha? Kwa sababu mti huo mnatakiwa kujua kwamba ni mti wa maajabu, ni mti ambao watu walio wengi hawajui nini maana ya mti huu, wapendwa wasikilizaji. Ndio maana nimesema kwamba mnaweza mkajiuliza, kwa nini usiwe mti wa mbuyu ambaye tunaita baobabe, ile miti mikubwa mikubwa? Aidha kwa nini usiwe mti wa ndizi? Aidha kwa nini usiwe mti wa papai? Aidha kwa nini usiwe mti mwingine tu tofauti na huu mti ambao tumeona hapa? Kwa nini wauweke huu mti kwenye kipindi hichi cha tarehe 25 Disemba? Kwa nini? Kuhusiana na kuzaliwa kwa uongo, aidha uzalio huo wa uongo wa huyo wanayehita kwamba ni Yesu. Kwa nini wachukue mti wafanye uhusiano kati ya huu mti na tarehe hizi 25 Desemba za kuzaliwa kwa uongo kwa huyo anayeitwa kwamba ni Yesu? Ndio maana tunaenda kwanza kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 16 mstari wa 14. Mnaweza mkaangalia kwenye tafsiri zingine zote ambazo mko nazo, kwa sababu leo ni ndani ya Biblia zenu za kisasa. Kwa hiyo mnaweza mkaangalia katika tafsiri zote ambazo mko nazo kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 16 mstari wa 14. Lakini mimi nitaenda kwenye tafsiri ya Kifaransa ambayo ni Abbé Crampon. Najua kwa nini napenda kwenda hivi, lakini nyote mnaweza mkasoma tu kwenye tafsiri ambazo mko nazo, wapendwa wasikilizaji. Samueli wa kwanza sura yake ya 16 mstari wa 14 inasema hivi: roho ya Yahweh ikamwacha Sauli, na roho mbaya kutoka kwa Yahweh ikaja juu yake. Wapendwa wasikilizaji, tunaanza hapa kwanza. Mnatakiwa kuelewa kwamba katika kipindi cha kale kulikuwepo na mfalme mmoja aliyeanza kwenda kinyume na neno la Kiluba. Na huyo mfalme alijulikana kwa jina la Sauli. Ndani ya Biblia za kisasa, Biblia zenu mlizo nazo, aliitwa Sauli, lakini jina lake halisi anaitwa mfalme ambaye ni Nyongi, Kinye Nyongi. Maana yake kuwa na hamu, ndio maana yake. Kwa hiyo wanawaambia kwamba katika kitabu hiki cha Samueli wa kwanza sura yake ya 16:14 kwamba roho ya Yehova, roho ya Yahweh Adonai Elohim, Mwenyezi Mungu Bwana wa milele Mungu, ilimtoka Sauli mfalme. Yaani ulinzi moja kwa moja ulimtoka mfalme ambaye ni Sauli. Sasa wanaendelea kuambia kwamba kwa sababu ulinzi umemtoka mfalme Sauli, hivyo basi roho hiyo ya Mwenyezi Mungu ilipomtoka moja kwa moja, tena roho mbaya ya Mwenyezi Mungu Yehova Yahweh Elohim Adonai tena ikaja juu yake. Na tutaenda kuangalia kwa nini hiyo roho tena mbaya ya Yehova ya Mungu, Mungu wa Wakristo, hiyo roho mbaya imekuja namna gani tena kwa huyo mfalme ambaye anaitwa kwa jina la Sauli. Kwa hiyo wakati roho ya Yehova Mwenyezi Mungu ilipomtoka Sauli, sasa tutaenda kuona sasa hizo hatua zitakazotendeka kabla ya kuongelea kwanza mti huu ambao tumeonyesha unaoitwa katika wakati huu za nyakati hizi mti wa Krismasi, aidha huu mti unaoandikwa ndani ya Biblia ambao ni mti wa mreboshi. Ndivyo tutaenda kuangalia kwa nini, lakini kabla ya hapo lazima kwanza tuingie. Sasa walio wengi wataniuliza sasa, watasema kwamba hivi kuna uhusiano gani kati ya Samueli wa kwanza sura yake ya 16 na mstari wake wa 14 na kati ya mfalme Sauli na mti huu unaotumiwa katika sikukuu ya Christmas? Kuna uhusiano upi?
Ndio maana mnatakiwa kuelewa kwamba uhusiano kweli kweli upo. Mtaenda kuona. Ndio maana mwalimu ni mmoja tu ambaye ni Zulula San. Katika tafsiri ya Ulimwengu Mpya inasema, na roho mbaya kutoka kwa Yehova ilikuwa ikimtesa. Yani ilikuwa ikimtesa nani? Sauli. Kwa hiyo wakati roho mbaya ilipomjia Sauli, roho hiyo ilianza kumtesa, ilianza kumsumbua, ilianza kumpatia maisha aiza wakati mgumu huyu mfalme ambaye ni Sauli. Na katika tafsiri ya Kifaransa ambayo ni Bible de Peuple wanasema, na roho mbaya kutoka kwa Mungu ikamtia hofu. Yaani alipatwa na hofu mfalme huyu ambaye ni Sauli, ambaye ni nyongi katika lugha ya asili, aidha jina lake halisi, ilimsumbua ikampatia hofu. Kwa hiyo kitu cha kwanza, roho hiyo ilimjia juu yake, nayo ikaanza kumletea maumivu, ikaanza kumletea hofu mfalme. Kwa hiyo roho mbaya kutoka kwa Mungu Yehova, Yahweh, Adonai, Elohim, El Shaddai, Bwana wa milele, majina yote mnayompatia katika kila aina ya dini, ilikuja juu ya Sauli mfalme huyo ambaye alianza kwenda kabisa kinyume na neno. Na unapotumiwa roho mbaya kama hiyo ambayo amepewa, ametumiwa, maana yake hiyo roho mbaya itaanza kukutesa. Na baada ya kukutesa pia, aidha katika kukutesa inakutia pia hofu. Na ili ikiwa hiyo roho inakutia hofu, moja kwa moja itapenda kuwakilisha kwamba yani hiyo roho itakufanya kwamba upate kufungua milango mingine. Hivyo utakuwa na woga, hofu itaingia, na hizo aina kabisa za demon zitakuja kukuingia. Yaani utapagawa kweli kweli na hizo aina za demon, wapendwa wasikilizaji. Sasa huyu mfalme ambaye ni Sauli, yani pepo zilimwingia, alipagawa na pepo, na hiyo pepo ikaanza kumtesa zaidi sana Sauli. Kwa hiyo wanamwambia kwamba roho mbaya ya Yahweh, yani roho mbaya iliyotumwa na Yahweh Yehova Mungu, ilimshika mfalme nyongi ambaye ni Sauli na kuanza kumtesa, akapagawa kabisa na hiyo pepo. Wakati sasa roho hiyo ikimtesa, kwa sababu mfalme alikuwa na watu, wafanyakazi wake alikuwa nao, nao walikuwa wanampenda, na namna alivyokuwa akiteseka nao pia waliona. Ndipo sasa wafanyakazi wake wakakaa pamoja, wakafanya mkutano, wakafaa kikao, ambapo Sauli yeye mfalme hakukuwepo. Wao walijikusanya wakaongea, na katika hicho kikao walianza kusemezana, wakasema kwamba sisi binafsi kweli kweli hatuna nguvu yoyote ile ya kiroho ambayo inaweza kufukuza hiyo pepo, hiyo roho mbaya, hiyo roho chafu ambayo Yehova ameituma, kwa sababu roho hiyo inatoka kwake Yahweh, inatoka kwake Adonai Elohim, Mwenyezi Mungu. Lakini tunajua kwamba kutakuwepo mtu mmoja tu katika nyakati hizi, katika nchi hii, katika ufalme huu, katika kipindi hiki, aliye na uwezo wa kupambana na aina hiyo ya demon iliyompagaa mfalme wetu ambaye ni Sauli. Haya ni mazungumzo ambayo waliokuwa wakiongea au wafanyakazi wa Sauli. Ndio maana wanawaambia katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 16 na mstari wa 15 kwamba nao watumishi wa Sauli wakamwambia, angalia sasa roho mbaya kutoka kwa Mungu inakusumbua. Na kwenye mstari wa 16 hadi 19 Samueli wa kwanza sura yake ya 16 inasema, basi bwana wetu, ndivyo wanaendelea kumwambia Sauli, basi bwana wetu na utuamuru sisi watumishi wako waliopo hapa mbele yako watafute mtu aliye stadi wa kupiga kinubi. Hapa kuna mkato wapendwa, halafu tunaingia ndani wenyewe. Kwa hiyo wafanyakazi wa Sauli, kama nilivyosema, walifanya kikao, walifanya mkutano kati yao, wakaenda kumwona mfalme na wakamwambia, basi bwana wetu na utuamuru sisi watumishi wako waliopo hapa mbele yako watafute mtu aliye stadi wa kupiga kinubi. Basi itakuwa roho ile mbaya kutoka kwa Mungu itakapokujilia, yeye atapiga kinubi kwa mkono wake, nawe utapona. Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa kwamba aina hizi za demon ni aina zile za demon kama vile demon za kifafa.
Kwa sababu hizo demon huwa zinakuja, zinamshika mtu na tena zinamwacha kwanza, halafu tena zinarudi. Hivyo ndivyo hizo demon, hizo aina za demon zilivyokuwa zikimfanya huyo mfalme. Maana mfalme Sauli hakuwa, tunaweza tukasema hakuwa demoniac. Yaani demoniac ni mtu ambaye tayari ameshapagawa, hana tena uhuru. Yaani anachokifanya ni kama vile ameshakuwa kichaa. No, yeye mfalme hakuwa hivyo kipindi hicho, kwa sababu angelikuwa kwamba ni kama vile ni demoniac, naambia kwamba yani asingeli wasikiliza wale wafanyakazi wake. Hicho ni kitu cha kwanza. Na pia asingelibaki kwenye kiti cha enzi kama vile mfalme, maana angelikuwa kama vile mnyama mwenye kichaa. Najua hili linaeleweka. Lakini hiyo pepo ilikuwa ikija katika nyakati mbalimbali. Inakuja inamsumbua, inamsumbua, inamsumbua tena inarudi. Hivyo na hivyo ilikuwa ikimsumbua mfalme. Na ndio maana akawaambia hivi, wao wakaendelea kumwambia hivi Sauli, basi itakuwa roho ile mbaya kutoka kwa Mungu itakapokujilia. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu wakati wanapoongea hivi au wafanyakazi, ina maana kwamba hiyo roho ya Yehova ilikuwa bado haijaja, ilikuwa bado imemtoka kwanza. Ndio maana wanaongea naye mfalme, kwa sababu hiyo roho kwanza imemwacha. Lakini wanaamini, wanajua kwamba hiyo roho tena itarudi. Yaani Yehova ataileta tena hiyo roho mbaya, ni itaendelea kumsumbua nani mfalme. Ndio maana wakasema hapa, basi itakuwa hiyo roho, itakuwa roho ile mbaya kutoka kwa Mungu itakapokujilia. Yaani ni roho ambayo inakuja, tunaweza tukalinganisha katika wakati huu kama vile ni na magaidi. Maana magaidi huu wanakuja wanaleta hofu, yaani wanahuwa tena wanarudi. Hivyo wanaenda wanarudi. Hivyo hiyo ndio aina ya demon iliyokuwa ikimsumbua mfalme ambaye ni Saul. Na katika mstari wa 17 mfalme sasa mwenyewe akawajibu sasa wafanyakazi wake akisema, basi Saul akawaambia, vema, yani akasema kwamba ni vizuri, mawazo yenu ni mazuri. Nitafutieni mtu aliye stadi wa kupiga kinubi mkaniletee. Sijui kama mnaona wapenzi wetu, kwa sababu ya nini mfalme alikuwa na akili zake timamu hapo wakati huu. Alikuwa sio kwamba alikuwa demoni yake, hapana, kama jinsi nilivyowaambia, yani alikuwa na akili zake, na ndio maana busara ukaingia, akakubali na akawaambia mniletee huyu mtu. Na sote nyote mnajua kwamba katika sikukuu hii ya Christmas ambayo watu wanasherehekea, kwa watu kuna watu ambao wanaimba nyimbo ambazo ni nyimbo ambazo ziko maalumu kweli kweli kwa ajili ya kipindi hiki, ambazo watu wengine wataziimba, ambazo zitajulikana kwa watu wengine. Na tunaweza tukatoa mfano, kuna hiyo, watu wanaimba nyimbo, watoto wanaimba nyimbo, sijui Papa Noeli, sijui unayekuja kutoka mbinguni, mambo kama haya katika lugha mbalimbali wanaimba hizo nyimbo za namna hiyo. Baba Noeli, si ndio Papa Noeli, aza Papa Noel, fime la pipe, mambo kama hayo, yani nyimbo kama hizo huwa wanaimba tofauti tofauti. Sasa huyo ni Noel, aza huyo wanaita Baba Noel, aza Papa Noel ni nani? Yani ni mwanaume ambaye kwa mujibu wao yeye ni mwanaume ambaye analeta furaha. Analeta furaha, yani anakuja kuondoa huzuni kwa watoto, anakuja kuondoa huzuni kwa watu wazima. Sasa anatoka mbinguni. Muelewe vizuri, ndivyo anayosema. Au sehemu fulani ambayo watu wengine hawajui ni wapi anapotokea, lakini wanasema anatoka mbinguni. Ni mtu ambaye kwa mujibu wao kwamba aliyeanzishwa kwa mujibu wao, na yeye ni mtu ambaye yuko tofauti na watu wa kawaida. Huyo mtu anayekuja anayeitwa kwamba Baba Noel au Papa Noel, yani anakuja na uweza wa hali ya juu, uweza umoja wa ajabu, na anakuja akikokotwa na aina za wanyama. Yes, anakokotwa na aina za wanyama. Na wakati anapokokotwa kuna mziki nyuma ambao unapigwa. Yaani kuna mziki ambao unalia, unapigwa. Nitawaonyesha picha fulani ya mfano tu ambao wanaashiria, wanaonyesha kidogo kuhusiana na huyo Papa Noel. Mfano huu ambao wanaonyesha kwamba anakuja na kokotwa na wanyama. Anakokotwa na wanyama. Yaani kuna wanyama ambao wanakuja wanamkokota. Kuna picha kadhaa mnaweza mkaangalia hata kwenye internet. Yaani anatoka mbinguni kwa mujibu wa sasa anashuka na wanyama. Hapa ni kama vile anapanda, lakini picha inapenda kumaanisha kwamba anashuka duniani. Kwa hiyo huyu ni Papa Noel kwa mujibu wao gisi wanavyosema, anatoka mbinguni, anatoka huko, mambo kama haya. Kwa hiyo kuna wanyama ambao wako naye pamoja. Anakuja, anaweza, ba. Hivyo ni hivyo. Sasa alafu sasa pia kuna mti huu ambao tumesema mti wa Christmas ambao ni mreboshi.
Mberoshi, kumradhi. Mberoshi, mtanisamea sana wapendwa, mtaniua razi kwa sababu hata hii Kiswahili mimi sijawahi. Tunasema kila wakati mti wa Krismasi tu, mti wa Krismasi. Kwa hiyo pia kuna mti huu ambao tumesema wa Krismasi ambayo mkifaransa wanaita sapin, le sapin, le sapin. Na wanamuongelea pia Yesu katika kipindi hivyo. Ndio vitu ambavyo vinaongelewa. Huyu mwanaume anayeleta furaha, kuna wanyama wanaokokota, halafu analeta furaha katika kipindi fulani, halafu tena wanaongelea Yesu katika hicho kipindi moja tu. Nafikiri hapa mnaelewa vizuri wapendwa wasikilizaji. Sasa ndio maana mtaenda kuona sasa uhusiano kati ya mfalme Sauli na haya yote ambayo tumeongelea hapa, mtaenda kuona uhusiano ambao upo. Na kitu ambacho unatakiwa kuelewa ni kwamba kila wakati unasema, ndugu zangu, ulimwengu wa giza uko hapo kufanya copy copy. Ulimwengu wa giza uko hapo kufanya copy copy. Na hapa mtawaona, mtaenda kuangalia maana namna gani walivyoanza kufanya hizo copy ambazo wanazozifanya kila wakati, mtaenda kuona hapa hapa. Ndio maana tunaendelea kusoma, wanawaambia hapa kwamba basi Sauli akawaambia kumrazi, vema, nitafutieni mtu aliye stadi wa kupiga kinubi mkaniletee. Ndipo akajibu mmoja wa watumishi wake akasema, tazama, nimemwona mwana mmoja wa Yese Mbethlehemi, yani mtu wa Bethlehemu, aliye stadi wa kupiga kinubi, tena ni mtu shujaa, hodari wa vita, anenaye kwa busara, mtu mzuri, ambaye Bwana yu pamoja naye. Kwa hiyo wanawaambia hapa kwamba, wapendwa wasikilizaji, walimpata mtu aliye na uso, aliye na umbo, aliye na uso mzuri, ambaye ni stadi wa kupiga kinubi. Alikuwa akimwogopa Loba kwa hofu ya heshima anayostahili. Alikuwa ni hodari wa vita hizo zote, naye Yahweh Elohim El Shaddai alikuwa pamoja naye. Ndivyo Biblia ya kisasa inavyosema. Na katika mstari wa 19 inasema, basi Sauli akampelekea Yese wajumbe, si ndio baba yake ya Daudi, akasema, nipelekee Daudi mwanao aliye pamoja na kondoo, aliye pamoja na kondoo. Loba. Sikilizeni sasa ufunuo, wapendwa wasikilizaji. Wanawambia kwamba mfalme kila mara anapopagawa na demon hizo pepo, maana yake ikiwa amepagawa, mwa tunajua kwamba ni mfalme ambaye amepagawa, na ikiwa mfalme amepagawa, yani taifa ya ufalme pia utakuwa katika vurugu, yani hautakuwa vizuri, yani maendeleo hayatakuwa mazuri kwa sababu mfalme amepagawa. Maana mfalme anapopagawa hatawaongoza vema wananchi, hataongoza nchi vizuri, hataongoza ufalme wake vizuri. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa katika vurugu. Kwa hiyo hata taifa lenyewe litachanganyikiwa kwa sababu mfalme amechanganyikiwa pia. Kwa hiyo ni mfano wa watu wanapoenda, mfano watu wanapoenda makazini, wanaenda kazini, wanaenda kutumika kazi, wamechoka, kuna watoto wapo hapo, hawana furaha, yani hakuna amani nini, yani wako hivyo hivyo kama vile watu ambao hawana chochote. Sasa inafika wakati ambapo Christmas imefika, aiza Noeli inafika, na huu ni wakati ambapo sasa watu watatoka nje ili kufanya nini? Ili kujifurahisha. Wengine watembeleani, wengine walete zawadi. Yani ni kitu ambacho ni cha furaha katika kipindi hicho kwa mujibu wa watu. Kwa hiyo kila mtu atakuwa na furaha. Lakini pia wakati huo huo tena kuna mtu mmoja ambaye tunaweza tukasema kwamba ni maalumu, aliye na uhusiano na baadhi ya wanyama. Wanaweza kuwa wanyama sijui wa kufugwa, aidha wanyama wa mwituni, wanaweza kuwa hivyo, lakini ana uhusiano na wanyama. Maana yake ni sawasawa na Daudi. Maana wataenda kumtafuta mtu ambaye ni maalumu, aliye na uwezo wa kuleta furaha katika wakati fulani kwa mfalme. Sijui kama inaeleweka wapendezaji. Yaani ni mtu ambaye ataleta furaha kwa mfalme katika kipindi fulani ambacho ni cha matatizo ambayo kinitokea, analeta furaha. Na wanawaambia kwamba tena huyu mtu alikuwa na kondoo. Sijui kama unaona wapenzi, uhusiano uliopo. Yaani walichukua historia hiyo, ndipo wakaanza tayari Kufanya nini? Kumdhihirisha sasa Yesu. Yaani Yesu alikuwa tayari ameshaanza kujificha nyuma kuanzia katika historia hii ya Daudi, wapendwa wasikilizaji. Hivyo basi Daudi kweli alienda kwa mfalme Sauli akaanza kufanya kazi kama jinsi alivyoambiwa afanye kazi. Sasa wanawaambia hapa katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 16 mstari wa 23 kwamba ikawa ile roho mbaya kutoka kwa Mungu ilipomjilia Sauli, ndipo Daudi akakishika kinubi akakipiga kwa mkono wake, naye Sauli akaburudishwa na ile roho mbaya ikamwacha. Wapendwa wasikilizaji, wanawaambia hapa kwamba huyu anayeitwa Daudi kwamba atakuja naye atatumia kinubi. Kinubi kama jinsi mnavyojua ni chombo cha muziki. Kinubi ni chombo cha muziki. Sasa kinubi kimetengenezwa na nini? Ndio swali ambalo mnatakiwa kujiuliza. Lazima kitakuwa kimetengenezwa kwa vifaa vinavyojulikana vilivyo katika hali hii inayoonekana. Inaweza kukatengenezwa labda kwa mbao, aidha kwa maganda ya mti. Kwa hiyo lazima itatengenezwa na vifaa ambavyo vinajulikana, vitu vinavyojulikana katika hali hii inayoonekana. Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa kwamba kinubi hiki ambacho Daudi alichokuwa nacho hakikutengenezwa kwa chuma, hapana, bali kilitengenezwa kwa mbao. Sasa ikiwa kimetengenezwa kwa mbao, ni aina gani ya mbao ambayo Daudi alichukua ili kutengeneza kinubi hicho? Alitumia mbao ya aina gani ili kutengeneza kinubi hicho cha muziki, aidha chombo hicho cha muziki? Aidha ulikuwa mti wa aina gani ambao alitumia? Kwa hiyo ni kupenda kuonyesha kwamba hicho kinubi alichotengeneza ni mti maalumu, ni mti ambao upo, na kutokana na mti alipiga na demon, pepo, roho mbaya iliyokuwa juu ya mfalme ikaondoka. Sasa ni aina gani ya mti huo ambao una uweza wa kufukuza demon, wa kufukuza pepo, wa kufukuza roho mbaya? Hilo ni swali ambalo lipo hapo, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo nyinyi ndugu zangu weusi mnatakiwa kuelewa kwamba kipindi hicho cha zamani weusi walioanzishwa walichukua mti huo ambao unajulikana kwa jina la mberoshi, yani mti wa Christmas, ili kutengeneza vyombo vya muziki wa kitamaduni kulingana na vita vya kiroho, wapendwa wasikilizaji. Na kama nilivyosoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 16 mstari wa 23 kwamba ikawa ile roho mbaya kutoka kwa Mungu ilipomjilia Sauli, ndipo Daudi akakishika kinubi akakipiga kwa mkono wake, naye Sauli akaburudishwa na ile roho mbaya ikamwacha. Samueli wa pili sura yake ya 6 mstari wa 5. Tafsiri habari njema inasema hivi: Daudi na watu wote wa Israeli wakawa wanaimba nyimbo na kucheza kwa nguvu zao zote mbele ya Mwenyezi Mungu. Nasimama kwanza hapa wapendwa. Wanapenda hapa kuwaambia na wanapenda kuonyesha hapa kwamba vyombo vya muziki ambavyo Daudi alivyokuwa navyo vilitengenezwa kwa mbao. Tutaenda kuonyesha, yaani kwa mti. Sasa tutaenda kuwapeni asili halisi ya mti huu ambao alitumia ili kutengeneza hivyo vyombo vya muziki. Inaendelea kusema Samueli wa pili sura ya 6 mstari wa 5, habari njema tafsiri hiyo. Mbele ya Mwenyezi Mungu walipiga ala za muziki zilizotengenezwa kwa mvinje. Mvinje. Mvinje ni nini wapendezaji? Mvinje ni mti unaoitwa mti wa mvinje, yani ni mvinje mkifaransa cyprès, ndio mti huo. Walipiga ala za muziki zilizotengenezwa kwa mvinje, vinubi, vinanda, matari, kayamba na matohezi. Kwenye tafsiri ya Kifaransa David Martin wanakuambia hivi: naye Daudi na nyumba yote ya Israeli wakacheza mbele za Bwana na vinanda vya kila namna vilivyotengenezwa kwa mbao ya Miberoshi. Nilikuwa nasoma vibaya. Miberoshi yani ni uwingi, lakini mberoshi ni mmoja, miberoshi ni uwingi. Naye Daudi na nyumba yote ya Israeli wakacheza mbele za Bwana na vinanda vya kila namna vilivyotengenezwa kwa mbao ya miberoshi. Vilivyotengenezwa kwa mbao ya miberoshi. Miberoshi. Kwa hiyo nikupenda kuambia kwamba yani vinubi hivyo ambavyo alivyokuwa navyo Daudi vilitengenezwa kwa mti huo mnaoita mti wa Krismasi. Ndivyo alivyokuwa akitumia. Yaani ndio mti ambaye alikuwa anatumia, anakata, alafu anachonga vyombo hivyo vya muziki. Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa kwamba silaha za kitamaduni, vyombo vya muziki ambavyo Daudi alivyokuwa navyo vilitengenezwa na miti ya miberoshi, yaani mti unaotumiwa katika sikukuu hii wanayoita sikukuu ya Christmas. Sijui kama mnaelewa wapendwa wasikilizaji. Mnaanza kuona uhusiano ambao upo tayari wapendwa. Kwa hiyo muelewe kwamba katika kiroho hatuko hapa kwa ajili ya kupapasa papasa. No, tunaenda kuongea uhalisia kabisa wa kila kitu. Kwa hiyo mti wa mvinje kama jinsi tulivyoona pale na mti wa miberoshi, yani ni mti ambao ni umoja, lakini majina tofauti tofauti, kwa sababu hata mkifaransa unaitwa mvinje wanaita cyprès, na huu miberoshi ndio hiyo sapin, ndio huu mti ambao nimewaonyesha, huu wa Christmas ambao wanasema Christmas, kwa sababu huu mti huwa na majina ya kutosha zaidi sana, kwa sababu kuna aina mbalimbali za mti huu ambao mnauona, huu mti wa nani wa Christmas mnaosema, kuna aina zake mbalimbali, na hivyo vilivyo na aina mbalimbali ndio namna wanavyoita pia tofauti tofauti, lakini ni mti mmoja ambao una aina mbalimbali. Sijui kama umeona nyote kwamba wamechukua mti na kuchonga vyombo vya muziki, na mti huo wanasema ndio huu mti wanaotumia katika sikukuu ya Christmas ambao unajulikana kama mti wa Christmas wenyewe. Sasa huu mti waliuchukua wakatengeneza vyombo vya muziki, na kupitia vyombo hivyo vya muziki lazima mtu fulani, aidha mtu huyo atakayetumia hivyo vyombo lazima kwanza aanzishwe, yani afunzwe au initiated. Na ndani ya Biblia vyombo hivyo vya muziki vinaitwa kwa jina la asili mvete. Mvete ndivyo vinavyoitwa hata ndani ya Zaburi. Kwa hiyo Daudi sasa yeye atachukua mti huo wa mberoshi na kutengeneza vyombo vya muziki. Halafu watamwanzisha sasa, watamwanzisha katika sanaa ya vita vya kiroho kupitia nini? Kupitia nyimbo na kupitia muziki. Sasa atakapoimba, demon lazima ikimbie, itoke. Demon itakimbia, demon itatoka. Kwa hiyo hawawezi wakatumia kila aina ya mti ili kutengeneza vyombo vya muziki, maana kila mti, wapendwa wasikilizaji, mnatakiwa kuelewa una umuhimu wake, yaani ni muhimu sana. Nyote mnajua kwenye kitabu cha Mwanzo ndani ya Biblia zenu za kisasa wanaongelea kuhusiana na mtu ambaye wanamuita Adamu. Wakati alipotenda dhambi, nyote mnajua kwamba wanasema kwamba alienda kujificha nyuma ya nini? Nyuma ya miti ya bustani. Lakini kiukweli mnatakiwa kuelewa kwamba miti hiyo zilikuwa ni roho ambazo mnaita malaika. Zilikuwa ni roho katika hali nyingine, yaani ikiwakilisha roho. Yes. Sasa hapa tutaenda sasa kuwafunulia zaidi sana kiundani kupitia Mudimu Sangi wa Luba. Ni nini kweli kweli mti wa mberoshi? Yaani mti wa Christmas huu mnauona huu ni nini hasa? Na ni nini kinachojificha nyuma ya mti huo? Na uweza ambao huu mti unao ni upi?
Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa kwamba huu mti mnaouona huu, hata niwaonyeshe tena. Huu mti mnaouona huu ambao watu walio wengi hawajui ni mti wa namna gani. Huu mti huu mnaouona huu unaoitwa kwamba ni mti wa Christmas. Wapendwa, ni mti ambao ni mti wa maajabu. Yes. Ni mti ambao ni mti wa maajabu, na maajabu yake mtaenda kuyaona, mtaenda kusikiliza vizuri, mtaenda kuelewa vizuri. Mnatakiwa kuelewa kwamba mti huu una nguvu ya uponyaji. Yes. Huu ni ufunuo ambao unatolewa na mzaliwa pili. Huu mti huu ambao unaitwa ni mti wa Christmas una uwezo, una nguvu ya hali ya juu, na ina nguvu, aidha una nguvu mti wa uponyaji. Huu mti wa mboreshi, huu mti unaitwa mti wa Christmas, aidha mti wa Noel, wanaotumia, lakini mjue hivyo. Ndio maana sio bure mnapoona katika majira ya baridi, wanasema Kiingereza winter, iwe katika nchi zilizo baridi sana, kuna miti ya mboreshi, kuna miti ya mberoshi. Mti upo, aidha miti ipo ya sapin, ipo tu, iwe baridi ya namna gani, iwe joto ya namna gani, ipo. Kwa sababu mti huu mnaoita mti wa Christmas, yani unabaki na rangi yake tu ya kijani, ya inabaki hivyo hivyo rangi, yani majani yake hayakauki, yani mti wenyewe uko pale pale tu. Lakini mnaweza mkaangalia kwenye miti mingine, ikiwa ni winter utakuta tayari sijui majani yameshatoka, mti uko kama vile umekauka nini. Lakini mti huu wa mberoshi, wapendwa, ni imara. Iwe katika baridi kali, iwe katika joto barani Afrika, unabaki tu uko imara. Nyote mnatakiwa kulijua hilo, wapendwa wasikilizaji. Sasa kwa sababu watu hawajui uhusiano, aidha hawajui, tuseme hawajui umuhimu wa mti huu ambao ni mti unaitwa wa Christmas. Maana nyuma ya mti huu, kama jinsi nilivyowaambia, kuna nguvu inayojificha, wapendwa wasikilizaji. Na ndio maana mti huu ni mti ambao uko maalum, uko special. Sasa kwa nini sasa watachukua mti huu ambao unajulikana kwamba ni maalum, ambao ni mti ambao una uwezo wa hali ya juu, ambao ni mti ambao unaleta uponyaji, ili waushirikishe sasa na tarehe 25 Disemba? Kwa nini wachukue mti waushirikishe, aidha wahusishe, tuseme wahusishe na Yesu, huyu Yesu anayesemekana Yesu wa Nazareti? Kwa nini wachukue mti wafanye kitu kimoja, ni kuwe huu uhusiano? Kwa nini? Mnatakiwa kujua kwamba shetani ambaye ni Mudima Bobe, roho mbaya, katika ufalme wake anajua kwamba huu mti kwamba sio mti wa kawaida. Hilo unatakiwa kwanza kulijua, na kwamba nyuma ya mti huo kuna nguvu ya hali ya ajabu. Sasa anachokitambua na anachokijua shetani Mudima Bobe, roho mbaya, ili kutoa nguvu ya mti huo wa mboreshi, aza mberoshi, mti huu wa Christmas, ni vema kwanza afanye nini? Huo mti au uhusishwe kwanza, huo mti uhusishwe na ulimwengu wa giza. Hicho ndio kitu cha kwanza, ili kutoa kwanza ile nguvu iliyo nyuma ya huu mti. Hicho ndio kitu cha kwanza. Katika lengo gani? Katika lengo kwamba taifa litakapoona mti huo lazima waudharau, kwa sababu walio katika kweli hii ya Luba pia wanajua kwamba sherehe ya tarehe hii 25 kuzaliwa kwa huyu anayeitwa Yesu ni uongo mtupu, kwamba ni sherehe ya wapagani. Watu wanajua. Na wakati wanapoona huu mti tayari wameshaona Yesu, tayari wameona tarehe 25 Disemba. Kwa hiyo moja kwa moja wameshajua ukweli, watadharau huu mti moja kwa moja. Wataona kwamba wanapoangalia, ni Yesu Kristo huyu, ni Yesu wa Nazareti.
Wanapoangalia hivi, ni tarehe 25 Disemba hii. Unaona tayari hicho ndio kitu ambacho shetani mudima bobe alipenda kwanza, kwamba watakaojua kweli wanapoona mti lazima waudharau kwanza. Yes, lazima waudharau. Ndio maana walio wengi wanaweza kusema na wanasema kwamba siwezi taka hata siku moja kuweka huu mti nyumbani kwangu, haiwezekani. Nyumbani kwangu mti kama huu hauwezi ukaingia, kwa sababu huu ni mti ambao si mzuri, kwa sababu huu ni mti ambao una uhusiano na Yesu. Yaani ni mti ambao uko na uhusiano na uongo. Kwa hiyo mti huo si mzuri, ni mti ambao ni mbaya kabisa, ni mbaya, siwezi nikaweka hata ndani ya nyumba yangu, siwezi nikaweka. Mudima bobe, ndugu zangu. Hivyo ndivyo ulimwengu wa giza unavyofanya, unavyocheza mchezo wake. Maana wanajua umuhimu wa mti huo wa mberoshi, nguvu iliyo nyuma ya mti huo wa mberoshi wanajua. Kwa hiyo tutaenda kuwafunulia zaidi sana mambo ya ndani zaidi sana wapenzi. Ndio maana wapeleka kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake ya 6 mstari wa 15. Wafalme wa Kwanza sura yake ya 6 mstari wa 15 ambaye inasema hivi. Akazijenga kuta za nyumba ndani kwa mbao za mwerezi, toka sakafu ya nyumba hata boriti za juu, akazifunika ndani kwa miti. Huyu anayeongelewa hapa ni Sulemani mfalme aliyejenga hekalu, na wale waliokusanya vifaa vya kujenga hekalu hili walikuwa watu walioanzishwa, weusi walioanzishwa. Mormon hakutafuta watu wa hivi kwa sababu kumfanya kazi juu unajua kujenga. No, walikuwa watu ambao walioanzishwa, watu walio na mudimu sangi, watu walio na Roho Mtakatifu, ndio waliojenga hekalu lile mnalolijua kwamba lilikuwa hekalu la Sulemani. Hakuwa watu wa hivi hivi waliojenga hilo hekalu, walikuwa watu ambao wako na mudimu sangi, Roho Mtakatifu wa Loba, aidha tuseme mudimu sangi wa Loba. Kwa hiyo hekalu lile alikuwa hekalu la hivi hivi, hamwezi mkalinganisha na hayo mnayoita kwamba ni mbona kulikuwa hekalu la Sulemani, hata na sisi tuingia katika kanisa. Ni vitu viwili tofauti, eh? Ni vitu viwili tofauti. Ni tofauti. Sasa ndani ya hekalu hilo mulikuwa nguvu ya ajabu, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo hekalu hilo, ndio maana nimesema alikuwa la kawaida hapa. Kwani kwa sababu tutaenda kuwafunulia zaidi sana kile kilichokuwa nyuma ya hekalu hilo, wapendwa. Na kwa nini tutaenda kuona kile ambacho ni kitu ambacho ni maalumu ndani ya hekalu hilo. Ndio tunaendelea kusoma Wafalme wa Kwanza sura yake ya 6 mstari wa 15. Inasema hivi. Akazijenga kuta za nyumba ndani kwa mbao za mwerezi, toka sehemu ya nyumba, kwa mrazi, toka sakafu ya nyumba hata boriti za juu, akazifunika ndani kwa miti. Sasa sehemu ambapo sasa mfalme Sulemani ataweka miguu yake, sasa atakuwa na kanyaga kwa miguu yake, kwa sababu mnajua kwamba Sulemani alikuwa mtu ambaye ameanzishwa na mtu ambaye alikuwa na hekima ya hali ya juu, mtu ambaye ana heshima ya hali ya juu, ambayo tukasema hataweka miguu yake na nafasi ambazo ni za ajabu ajabu. Hawezi akaweka miguu yake sehemu zozote hizo, no. Kwa hiyo ndio maana wanawaambia hapa, tunaendelea kusoma Wafalme wa Kwanza sura ya 6 mstari wa 15, akafunika sakafu ya nyumba kwa mbao za mberoshi. Yaani alichukua mbao za mti huu mnaoita mti wa Krismasi, ndizo alizoweka chini mahali ambapo atakuwa anaweka miguu yake. Yaani anaweka chini mbao za mberoshi ambayo ni sapin mkifaransa. Hicho ndicho kitu alichokifanya Sulemani. Na baadaye mnajua kwamba walikuja wakaweka sanduku la agano, mnajua kutakuwa pazia ambao waliweka, makerubi ambao wameba, mambo yote mnajua kwamba hayo yalitendeka. Yaani yalikuwa ni mahali takatifu ambayo wanawakilisha.
Sasa huo mti ambao ni mti wa mberoshi utawakilisha aina zingine, wapendwa, za roho. Naposema roho nasema malaika, ili mupate kuelewa vizuri. Nanyi mnajua kwamba miguu ni muhimu sana miguu. Hicho ndio kitu ambacho Sulemani anaelewa kwa sababu ameanzishwa. Miguu ni muhimu sana, maana ili kwenda kutangaza injili ya amani unatakiwa kuweka viatu, na yani kuna kuvaa viatu miguuni, unatakiwa kuweka viatu ili kwenda kutangaza injili ya amani. Sasa tutaenda kuonyesha ni muda gani sasa ambapo shetani mudima bobero mbaya alipata hasira, alichukia, kwa sababu hata demon zilijua pia kwamba mti wa mberoshi una rutuba mno, kwamba mti wa mberoshi una nguvu ya hali ya juu, una uwezo wa ajabu. Yaani ni mti ulio na nguvu mno, nguvu ya kutibu magonjwa, aidha mambo mbalimbali. Huo mti wa mberoshi huu mnaoona, mti wa Christmas. Ndio maana kitabu cha Isaya sura yake ya 14 mstari wa 8, twende kuangalia kwa nini shetani sasa alikasirika, kwa nini alipatwa na hasira zaidi. Isaya sura yake ya 14 mstari wa 8, tafsiri ya Habari Njema inasema, misonobari inafurahia kuanguka kwako, nayo mierezi ya Lebanoni pamoja yasema, kwa vile sasa umeangushwa, hakuna mkatamiti atakayekuja dhidi yetu. Wanaposema hapa misonobari, kwenye tafsiri hii misonobari, misonobari ni miti, yaani ni jina lingine ambalo mti wa mberoshi unapewa. Ndio maana nimewaambia kwamba yaani huu mti mnaoita nani, kuna aina mbalimbali na unaitwa kwa majina mbalimbali. Ndio maana kitabu hiki cha Isaya sura yake ya 14 mstari wa 8 nasema katika tafsiri sasa ya Ulimwengu Mpya, wao wanatuambia hata miberoshi, kwa sababu hapa wameweka hiyo hiyo miberoshi kwenye tafsiri hii ya Ulimwengu Mpya. Hata miberoshi inakushangilia pamoja na mierezi ya Lebanoni. Inasema tangu ulipoanguka hakuna mkataji wa miti anayekuja kutukata. Maana yake ni nini hapa wapenzaji? Hapa tutaingia katika vipimo kadhaa wapendwa wasikilizaji. Maana kuna kipimo cha kiroho na kuna kipimo kilicho nje ya kiroho na ambacho tunaweza tukasema kwamba sio kipimo. Hicho hatutaongelea. Na kuna kipimo ambacho ni cha nafsi na kuna kipimo cha kimwili, yaani katika mwili nyama huu ambao mnaona wapendwa wasikilizaji. Hapa katika Isaya sura ya 14 wapendwa, hapa wanaongelea kuanguka kwa shetani ikiwa mjuu. Hapa wanaongelea kuanguka kwa shetani katika maana ya kiroho. Yaani mujima bobe, roho mbaya, ambaye tunajua alikuwa kerubi aliyepakwa mafuta. Narudia, katika kitabu hiki cha Isaya sura ya 14 wanaongelea anguko la shetani, kerubi aliyepakwa mafuta. Sasa wakati wa kuanguka kwake, wapendwa, wanamwambia kwamba kulikuwepo baadhi ya miti itakayofurahia anguko lake. Na kati ya miti hiyo kuna mboreshi, kuna mberoshi. Yaani kuna mti huu unaotumiwa, mti huu wa Christmas. Kati ya miti iliyomcheka, iliyofurahia anguko lake, kuna mti huu wa Christmas. Sijui kama unaweza kuona mambo yalivyo. Ndio maana Daudi wakati alipochukua mvete, yani hicho chombo hasa kinubi cha dhamani, kulingana na vita vya kiroho ndio tunamaanisha. Kinubi hicho tuliona kwamba kilitengenezwa kwa mti wa nini? Mti wa mberoshi. Yaani mti huu mnaojua, mti wa Christmas. Sasa yeye Daudi anapoimba, roho iliyo nyuma ya mti kumrazi wa mbele, kwa sababu lazima atahimba. Na wakati atakapoimba, kwa sababu huu mberoshi, yani huu mti ambao nyuma kuna roho. Na wakati Daudi anapoimba, anapiga na kinubi, Ile roho iliyo nyuma ya mti huu wa mberoshi itafurahia namna demoni hiyo itakapomtoka mfalme Sauli. Yaani kuna aina ya furaha katika vita vya kiroho, wapendwa wasikilizaji. Hayo tutaenda kuyaona tena kiundani zaidi sana. Isaya sura yake ya 14 mstari wa 8, Ulimwengu Mpya tafsiri. Hata miberoshi inakushangilia pamoja na mierezi ya Lebanoni, inasema tangu ulipoanguka hakuna mkataji wa miti anayekuja kutukata. Tafsiri Habari Njema inasema misonobari, ndivyo ninavyowaambia, ni majina, ni mti mmoja. Misonobari inafurahia kuanguka kwako. Mnasikia sasa? Inafurahia kuanguka kwako, nayo mierezi ya Lebanoni pamoja yasema, he, kwa vile sasa umeangushwa, hakuna mkataji miti atakayekuja dhidi yetu. Maana yake ni nini hapa, wapendwa wasikilizaji? Maana yake katika kipindi fulani katika Afrika ya mababu, kama nilivyosema, kuna miti ya miboreshi ya kutosha zaidi sana. Hata Muleja anatuambia mfano Cameroon kuna aina nyingi sana za miti ya miberoshi. Miberoshi inajaa sana barani Afrika. Sasa miberoshi ilifurahia anguko la shetani, Mudima Bobe, roho mbaya. Hivi mnafikiri kwamba Mudima Bobe atakuwa na furaha? No. Mnaanza kuona sasa uhusiano. Ilifurahia. Yaani maana yake ni nini? Yaani ni roho zilizo nyuma za ulimwengu wa kiroho. Acha niwaonyeshe. Yaani ni roho zilizo nyuma ya mti huu ambao unaitwa mti wa Christmas. Ninaposema roho, yani ni malaika tuseme. Watu tunaongea sana malaika, malaika, lakini viumbe vya kiroho sio malaika tu. Kuna makerubi, masherafi, wengine vya kutosha. Kwa hiyo kuna roho iliyo nyuma, yani kuna roho ambayo iko nyuma ya mti huu. Ilifurahia, yani zilifurahia anguko la shetani. Hicho ni kitu cha kwanza ambao mnatakiwa kuelewa. Wengine watasema, namna gani? Roho za zinaweza zikacheka kufurahia wengine, na mnatakiwa kuelewa kwamba sio kufurahia za kucheka kama inavyokatazwa katika kitabu sijui cha Zaburi. No, ni namna nyingine. Kwa hiyo hizo roho hizo zilizo nyuma ya miti ya miberoshi, yaani zilifurahia anguko la shetani. Ndio maana tumesoma hata miberoshi inakushangilia pamoja na mierezi ya Lebanoni. Inasema tangu ulipoanguka hakuna mkataji wa miti anayekuja kutukata. Kama jinsi nilivyosema tena wapendwa, kipindi fulani katika Afrika ya mababu watu walikuwa wakikata miti ovyo ovyo. Yes, mnatakiwa kuelewa hivi. Walikuwa wakikata miti ovyo ovyo. Yaani walikuwa wanakata miboreshi hii miti ovyo ovyo ya nani ya inayotumiwa kwenye Christmas yao. Walikuwa wakikata kwa sababu ya kutumia vyombo vya muziki kama vile nilivyosema mvet, yani katika vita vya kiroho tuseme. Pia walitumia miti hiyo kwa ajili ya kutengeneza vyombo vizuri vizuri tu katika nyumba ya kifalme, aza za kifalme, aza vitu kama vile mitumbwi pia huwa inatengenezwa zaidi sana pia na mti huo, mitumbwi na kadhalika, yani mambo kama hayo wapendwa wasikilizaji. Na pia kuna mti ambaye ni wa mbuyu ambaye wanaita baobab, ni vile vimiti vikubwa vikubwa. Ni mti ambao uko takatifu, Natakiwa kuelewa hivi, baobab ni mti ambao uko takatifu. Lakini hapa tuko hapa kuelezea miti yote ambayo iko miti mitakatifu, maana hapa tunaongelea miboreshi, miberoshi. Ili jina Mudima Bobe anapenda nisiongee vizuri, lakini mnajua kwamba ni mti huo wanaotumia wa Christmas, lakini miberoshi ndivyo ilivyo. Sasa ilifika kipindi fulani ambapo Afrika ya mababu watu wasioanzishwa walianza kukata miti hovyo, yani hovyo hovyo kabisa. Hivyo basi kadiri siku zilivyokuwa zikiendelea, wapendwa, Watu walianza sasa kuelewa umuhimu wa miti ya miberoshi, kwamba sio vema kukatakata tu ovyo ovyo, yaani kukatakata tu kwa sababu ya kukata. No, walianza sasa kuelewa, kuchukua sasa ufahamu ukatoka ukarudi, kama jinsi tunavyoongelea hapa. Tayari mnaanza jua umuhimu wa mti huu, na yeyote ambaye atajua hivi ataanza tayari ufahamu utarudi na kusema ai, kumbe ndivyo ilivyo. Ndio maana wanasema hapa hata miberoshi inakushangilia pamoja na mierezi ya Lebanoni inasema, tangu ulipoanguka hakuna mkataji wa miti anayekuja kutukata. Kwa hiyo hakuna mti, yani hakuna mkataji wa miti anayekuja kutukata. Maana yake wanaanza sasa kuheshimu nini? Wanaanza kuheshimu hiyo miti ya miberoshi, wanaanza kuheshimu sasa. Lakini mkata miti ndani ya Biblia za kisasa tena anaweza kuwakilisha tena Mungu, pia kuwakilisha watu ambao ni wabaya. Hivyo ndivyo ilivyo. Sasa mnaweza mkaona huku Ulaya ndio mnaona kwamba wanakata hii miti ya Christmas wanaita, wanaikata, wanaweka kwenye maduka, wanaanza kuiuza. Zaidi sana ni huku. Sasa unapochunguza barani Afrika ndio sasa wanauza sasa miberoshi ambayo ni bandia sasa. Yaani sio ya kawaida, ni bandia ambazo wameundaunda tu ya plastiki, mambo kama haya. Kwa sababu wanafikiri walio wengi wa Afrika, wanafikiri walio wengi kwamba asili ya miberoshi ni sehemu zingine. Ndivyo wanavyofikiri kwamba asili yake ni sehemu zingine. Lakini wanatakiwa kuelewa kwamba asili ya miberoshi ni Afrika. Maana yote yalianzia Afrika, mnatakiwa kujua hivyo. Sasa wanakuja kuwawakilishia sasa mti wa mberoshi ambao ni picha ya uongo sasa, basi si kawaida, yani bandia sasa, ili nyinyi mfikiri labda huu mti ni wa kwao, kwamba Afrika hakuna, lakini huu ni uongo mtupu. Kwa hiyo barani Afrika katika kipindi hicho walianza sasa kuheshimu miti, maana watu walioanzishwa, wanaume weusi walioanzishwa, walianza sasa kutunza miti sasa takatifu. Kwa hivyo watu hawakuweza katika kipindi hicho za nyakati hizo kukatakata miti ovyo ovyo, hapana, ambayo ni miti inajulikana ilikuwa ni miti mitakatifu. Yes. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho mnatakiwa pia kuelewa ndugu zangu. Na kitabu cha Ezekieli sura ya 31 mstari wa 8, tafsiri ya Ulimwengu Mpya inasema hivi: hakuna mwerezi mwingine katika bustani ya Mungu uliofanana nao, hakuna mboreshi, hakuna mberoshi uliokuwa na vitawi kama vyake. Tunasimama kwanza hapa. Hapo anasema hakuna mwerezi mwingine katika bustani ya Mungu uliofanana nao. Nao ni nani? Ni mfalme wa Tiro. Lakini hapa ni katika mahana ya kiroho, wapendwa wasikilizaji. Hapa wanamwongelea Mudima Bobe ambaye ni shetani. Hapa wanaongelea uzuri wake, hapana nguvu za kiroho. No, hapa wanaongelea uzuri wa Mudima Bobe aliyokuwa nao, aizalio nao, lakini hapana nguvu zake. Wanawambia hapa katika Ezekieli sura yake ya 31 mstari wa 8 kwamba hakuna mwerezi mwingine katika bustani ya Mungu uliofanana nao. Maana yake kati ya miti ambayo mtu wakati baada ya kuanguka alienda kujificha nyuma yake, kulikuwepo na miti hiyo. Yaani zilikuwa ni roho, zilikuwa ni roho hizo, ya roho zililinganishwa, hizo roho zililinganishwa na shetani Mudima Bobe. Na ndio maana wanaendelea kusema hapa kwamba hakuna mberoshi uliokuwa na vitawi kama vyake, na hakuna mwaramoni aliyokuwa na matawi yaliyofanana na yake. Hakuna mti mwingine katika bustani ya Mungu uliokaribia uzuri wake. Mnaona wapenzi, yaani ni kulingana na uzuri, sio uweza za nguvu za kiroho, hapana. Kwa hiyo wanaongelea roho zilizokuwa katika bustani ya Edeni, hapana katika agizo kuu la vitu, no. Kwa hiyo msichanganye vitu.
Kwa hiyo shetani mdima bobe ambaye ni roho mbaya, naye pia anachukuliwa kama mti. Yes, yeye pia ni mti mdima bobe. Roho zote zilizopo ni aina ya miti. Yaani niseme mkiswahili kingine ambacho watu wanaelewa, malaika wote tunaweza tukasema ni aina ya miti. Yaani kila aina ya mti inawakilisha malaika fulani. Ikiwa mjui. Kuna miti na miti. Naposema miti na miti siwezi nikaingia kiundani zaidi sana. Kwa hiyo sio kwa bure mnapoona, mnaposoma kitabu cha Mwanzo mnakuja kuona kwamba kuna miti ndio iliyokuja kwanza kabla ya wanyama. Hivyo mnajua hivyo. Kwa sababu kuna aina ya miti ambayo tunatumia kwa ajili ya mboga, aidha sijui mimea, tunachukua matunda yao, tunakula, tunajenga nyumba na kadhalika. Hivi tunaweza tukajiuliza, bila miti duniani kweli kweli, tungelifanya namna gani? Hatungefanya kitu chochote. Kwa hiyo miti itawakilisha roho, yani malaika tunaweza tukasema, na pia itawakilisha watu. Yes, miti inawakilisha watu pia. Unatakiwa kujua hilo. Miti inawakilisha watu pia. Maana katika Biblia zenu za kisasa mnaweza mkasoma, Sijui kuna mtu ambaye alikuwa ni kipofu. Wakati alipopona wakaanza kumuuliza kwanza, unaona nini? Akasema kwamba naona watu kama miti ikitembea. Naona watu kama miti ikitembea. Aidha naona sijui, naona watu kama miti inayotembea. Ndivyo anavyosema. Lakini baadaye sasa, alafu tena baadaye wakamuuliza sasa vizuri unaona, na akasema sasa naona sasa watu. Mnaona? Kwa hiyo miti inachukuliwa kama watu. Mnatakiwa kuelewa hivyo. Miti inachukuliwa kama watu. Kwa hiyo ninyi mnaoenda sijui kukojolea miti, nyinyi mnatakiwa kuheshimu miti. Yes. Msikojoe ovyo ovyo kwenye miti. Miti inaishi. Nyuma ya miti kuna roho. Kwa hiyo msidharau miti. Hivi mnafikiri miti ni kitu gani? Mnafikiri kwamba miti iliwekwa kwa sababu ya kupendezesha tu? Hivi ndio gisi mnafikiri? No, sio hivyo ndugu zangu. Mnatakiwa mupate ufahamu kujua kwamba miti sio ya kuchezea. Tunatakiwa kuiheshimu. Miti ilikuja kabla yetu na inawakilisha roho. Mutambue hicho. Kwa hiyo ndugu zangu, mnatakiwa kuheshimu miti. Kwa hiyo nawaambia kwamba wakati shetani alipoanguka, roho zilizo nyuma ya miti ya mreboshi zinazowakilisha mreboshi, yani zilifurahia, ndivyo tulivyoona, zilifurahia kweli kweli anguko la kerubi aliyepakwa mafuta, zilifurahia kweli kweli. Sasa mti huo wa mberoshi ulikuwa na thamani kubwa sana kwa watu walioanzishwa katika kipindi hicho. Mnatakiwa kuelewa. Sasa ndipo shetani sasa akapenda kufanya sasa kwamba thamani ya mti huo ipate kupotea kabisa machoni pa bara, machoni pa walioanzishwa, yani machoni pa watu weusi na kadhalika. Alitaka kwanza thamani ya mti itoweke. Sasa ili kwamba hiyo thamani ya mti ipate kutoweka, atafanya namna gani? Ndio maana akauhusisha kwanza. Hicho ndio kitu ambacho alianza kwanza kukifanya. Alihusisha huu mti na Yesu Kristo, na Yesu wa Nazareti. Alihusisha huyu mti na huo uongo wa Disemba tarehe 25. Ndivyo shetani alianza kwanza kufanya. Kwa wale wasioanzishwa, yale mapambo kwenye mti yale mnayoyaona kwenye mti yale, huo mti wa Krismasi ambao ni mberoshi, mnafikiri inawakilisha kitu gani? Hey. Ay. Maana hata hao wanaoweka hayo mapambo kwenye huu mti wa mberoshi ambao ni huu mti wa Christmas, hawajui ni nini maana yake, hawajui kwa nini wanapamba pamba. Wanaona kwamba ni vizuri tu wanapamba, lakini hawajui ni kitu gani ambacho wanachokifanya, inamaanisha kitu gani. Kitu ambacho tunatakiwa kuelewa ni kwamba mberoshi ambao ni mti huu wa Christmas, huu wa hivi, huu mti Yaani unawakilisha roho, yaani unawakilisha malaika kwa lugha nyingine. Hicho ni kitu cha kwanza. Sasa yale mapambo yale mapambo ambayo yanawekwa, mapambo gani? Tuwaonyeshe hapa, niko na picha. Haya mapambo haya ndio wanaweka kwenye huu mti. Yaani yanawakilisha mawe ya samani yanayowaka juu ya roho, yani juu ya malaika. Hicho ndio kitu ambacho mnatakiwa kwanza kukielewa. Alafu sasa kuna kamba ambazo wanaziweka. Mfano hapa. Hapa kuna wanazungusha ya redi, kuna nyingine ambayo kama vile dhahabu, waza kama vile yellow, hizo kama ambazo wanazungusha za kupendeza pia. Mnajua inawakilisha kitu gani? Ni rangi tofauti tofauti. Wanaweka hivi vyote lakini hawajui kwa nini wanaweka hivi. Hizo kamba ambazo ni za rangi tofauti tofauti ambazo wanazungusha huko kwenye huo mti, yaani inawakilisha mkanda wa dhahabu kwenye kifua cha roho, yani cha malaika. Hichi ndio kitu ambacho unatakiwa kuelewa. Kwa hiyo wanavyofanya hivyo, wanawakilisha roho, wanawakilisha malaika, wanawakilisha. Lakini ambaye sasa shetani anapenda kutoa, yani anatoa asili yake. Hiyo ndio lengo, anapenda kutoa asili. Yaani shetani yuko katika kutoa asili ya mti wa mberoshi. Mti huu ndio kitu ambacho anachokifanya bila nyinyi kujua. Yaani ni njama ambayo ipo nyuma. Ndio maana anahusisha huu mti wa mberoshi na Yesu. Wanahusisha huu mti wa mberoshi na tarehe 25 Desemba, sikukuu ya uongo ya wapagani. Kitabu cha Hosea sura ya 14 mstari wa 8. Kitabu cha Hosea sura ya 14 mstari wa 8 nasema, Efraimu atasema, mimi ni nani tena? Kumrazi, mimi nina nini tena na sanamu? Mimi nimeitika nami nitamwangalia. Mimi ni kama mberoshi wenye majani mabichi. Kwangu mimi yamepatikana matunda yako. Maana yake ni nini, wapendwa wasikilizaji? Mnatakiwa kuelewa kwamba mberoshi, mti huu ambao unaitwa mti wa Christmas, ni ulinzi. Vivyo hivyo mnatakiwa kujua ni ulinzi. Mti ambao majani yake ni mabichi tu, yaani ni kijani, yaani hayabadiliki. Mti unaoleta uponyaji. Maana mfalme, tumeona mfalme Sauli alipata kupona. Mti huu unaleta nini? Mambo mengi mengi mengine ambayo hatuwezi tukayasema na ambayo hatuyajui, ila mwalimu pekee anajua kila kitu. Kwa hiyo mkipenda kuelewa vizuri roho iliyo nyuma ya mti huo wa mberoshi, yani huu mti wa Christmas, kulingana na watu walioanzishwa, walio katika kweli ya Loba, ni roho wa uponyaji na tena ya teleportation. Sijui kama hiyo teleportation naweza nikasema namna gani. Teleportation, nitaleta mfano ili mpate kujua teleportation ni nini. Yaani ni kutoka sehemu fulani na kujirusha sehemu nyingine bila kutumia kwa mfano hata usafiri wa ndege wa nini, bila kutumia usafiri wowote ule, lakini unatoka hapo unaingia kwenye sehemu nyingine. Mfano, ndani ya Biblia mnaweza mkasoma kwamba Yesu, sijui wanafunzi wake walikuwa ndani ya nyumba, walikuwa wamefunga kila kitu, pum, moja kwa moja akajikuta yuko ndani, wanafunzi wako humu, akaingia, hakuna mtu aliyefungua mlango. Hiyo ni teleportation. Yaani huu mti wa Christmas mnaoita wa Christmas una nguvu ya uponyaji na teleportation, gisi inavyotendeka. Mnaelewa sasa nguvu iliyo nyuma Ya huu mti. Nafikiri tuko pamoja wapendwa wasikilizaji. Na huo mti lugha ya asili ambayo ni Duala unaitwa Ebunga Bungongi. Ebunga Bungongi ndivyo unavyoitwa, yaani mti wa uponyaji na teleportation, ndiyo unaoitwa mti wa mberoshi. Pia mberoshi mnatakiwa kuelewa kwamba ni silaha ya kiroho. Yes, ni silaha ya kiroho kwa sababu unapounguza huu mti huo, unapounguza huu mti wa mberoshi, ile harufu ambayo itakayotoka ile, ndugu zangu, mzaliwa wa pili anatuambia hamjui ni kitu gani ambacho kinaweza kikatokea kwa demon. Yaani hatari. Hakusema ni kitu gani, lakini hatari kwa demon. Ni hatari kwa demon. Na pia hamjui wakati mnapokuwa na mti wa mberoshi, huu mti ambao ni wa Christmas, unapoweka katika bustani yako, hauwezi ukajua ni kitu gani kinachotendeka, hasa kinachotokea. Yes. Kwa hiyo muelewe kwamba ndugu zangu, uhusiano kati ya Yesu na mti wa mberoshi ni kwa ajili tu ya kutoa asili ya asili ya mberoshi. Hichi ndio kitu ambacho tunatakiwa kuelewa. Kwa sababu shetani na ulimwengu wake wa giza, wapendwa wasikilizaji, hawapendi mti wa mberoshi. Msifikiri labda kwa sababu wanaweka hivyo wanalenga kwamba wana upendo. No, wanauchukia tena hasira ya kweli. Hichi ndio kitu ambacho mnatakiwa kuelewa. Ndio maana wanauhusisha sasa mberoshi huu mti na kufuru ambaye ni Yesu, ambaye ni tarehe 25. Watu wanapoangalia hivi, hey, huu mti ni 25. Hivyo ndivyo shetani alivyo mudima bobe, ikiwa mjui ndugu zangu. Lakini pia mnatakiwa kuelewa kwamba kuna aina zingine za miti barani Afrika ambazo hizo aina ni za thamani sana ndugu zangu, ambazo zinaleta uponyaji ambao hatuwezi sisi kufikiria wala kubuni. Ndivyo mzaliwa pia anavyotuambia. Hiyo miti ipo barani Afrika inajaa. Sasa wazungu wao wanapofika barani Afrika wanajua kwamba hawawezi kuchukua kiini chenyewe cha miti hiyo, hawawezi. Maana hata wachukue hiyo miti, wachukue maganda ya hiyo miti, wachemshe, waweke kwenye maji ambayo ni moto, wachemshe, wachemshe, alafu wachukue hayo maji wayanywe, lakini hawatapona. Hawawezi kupona. Muniulize kwa nini hawawezi kupona? Muulize kwa nini? Kwa sababu mti huo una DNA, una chembe za asili za taifa, yaani watu weusi. Acha mambo ya kiroho luba. Ndio maana wanakuja kukata miti barani Afrika. Wanaharibu, sio kukata, wanaharibu kweli kweli, maana wanachukia miti iliyo barani Afrika, wanaichukia sana. Ndio maana wanakuja kuharibu hata wanyama, wanahua, wanaharibu mimea, wanaharibu pamoja na miti yote Afrika. Wanafanya hivyo maana wanajua umuhimu wake. Lakini wewe mtu mweusi haujajua hata umuhimu wa mti. Ungali unakojolea mti, unakata mti bila sababu yoyote. Unaona kama vile mti ni kama vile mapambo. No, ndugu yangu, chukua ufahamu huu kwamba miti unayoiona barani Afrika usifanye mzaa na hiyo miti. Heshimu hiyo mti au za mti. Mnajua kwamba mti kwa namna nyingine, mnajua kama ni aina ya AC hiyo ambayo unayoweka ndani ikiwa kuna joto, Miti. Maana wakati joto inapokuwa, ikiwa kuna joto, miti na kokota hiyo joto, alafu inawatolea sasa hewa ambayo ni nzuri chapu. Hiyo ni kidogo tu kuona uweza na nguvu za umuhimu wa miti. Na sio hicho tu, tunaongelea tu kwanza hilo tu kwanza. Miti.
Thamani ya mti. Kwa hiyo wazungu wanajua, wao wanajua, na wanakuja huko barani Afrika kuja kuharibu, kufanya hivyo. Wanajua umuhimu, kwa sababu wao wanajua kwamba hii miti hata tuitumie haitatuponya, haitatusaidia chochote. Kwa hiyo tuharibu. Ndio maana hata miti inahusishwa kwamba ni uchawi au mambo mengine. Ndivyo. Hichi ndio kitu ambacho mnatakiwa kuelewa ndugu zangu. Kwa hiyo naongea nanyi ndugu zangu, mnanisikiliza, mnaniona, tunzeni miti. Yeah. Tunzeni miti, ni muhimu sana tena sana kwetu. Unapofika huko Ulaya, unapofika huko Marekani, kuna miti mnayaona, kuna miti mnaona miti, ndiyo, kuna miti mnaona. Lakini je, ni miti kama miti tunayoiona barani Afrika? Jibu ni hapana. Yaani aina nyingine ya miti ambayo haipatikani hata barani Afrika. Na miti iliyo barani Afrika huwezi ukaiona huko. Hauwezi ukaona Marekani, hauwezi ukaona huko Australia. Ni aina nyingine ya miti. Mnatakiwa kuelewa hivyo. Unapoona pori usiku barani Afrika, una woga kuingia katika pori, hata iwe mchana, unahisi woga kuingia katika pori. Alafu sasa usiku kuna miti ambayo ina banana banana, uingie sasa humo porini, unahisi woga. Bali pori za Ulaya, pori za Marekani, hivi unaweza ukaogopa kuingia katika pori ya nani ya Ulaya za Marekani? Hakuna. Wende, hakuna hata chembe ya nani ya vidudu vile vya wanyama hautawakuta. Hakuna. Hakuna hata. Lakini pori za bara la Afrika zinatisha. Zinatisha. Wapendwa wasikilizaji, zinatisha. Zinatisha. Barani Afrika unaweza ukaona mti usiku, unaona mti usiku. Unasimama unaangalia mti unasema, ah, hapana. Hapana. Wengi wanasema mlozi mchawi. Ah, no, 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 hapana. Lakini unahisi kuna uwepo fulani, kuna kitu fulani unapoangalia mti hivi. Ni kama vile unaona mti unakuona, unakuangalia, unahisi kitu nyuma, unasema no, huu mti si mti wa kawaida. Unahisi, yani unapoona mti usiku unahisi uwepo wa mti kweli kweli. Uwepo wake wa mti unauona huu. Kwa sababu nyuma kuna nguvu, ni kweli kuna nguvu. Na wazungu wanalijua hilo. Kwa hiyo ndugu zangu, nasema tena, muheshimu miti. Na ikiwa mnataka kupanda miti katika bustani zenu, wapendwa, msipande miti kwa sababu ya kupanda, no. Msipande mti wowote tu kwa sababu ya kupanda, kwa ajili ya kupendeza, no. Mupande mjue ni mti wa namna gani na kwa nini. Yeah. Hilo jambo naweza nikashuhudia kwa upande wangu mimi mwenyewe. Kuna sehemu ambapo tulikuwa tunaishi huku tuliko. Kwenye nyuma ya nyumba yangu kulikuwa bustani kidogo. Sasa nilikuwa naweka miti mbalimbali ambayo najua maua ambayo mimi najua kidogo. Sasa kukaja mtu mwingine. Wakati huu nilikuwa katika kanisa hizi zao za hivyo hivyo za ajabu ajabu. Alikuwa mtu wetu wa kanisa, akaleta aina nyingine ya mti ambao mimi mwenyewe sijui. Akasema, Imani, unaweza ukachukua mti ukapanda katika bustani yako katikati. Ba. Akanisa yeye mwenyewe akafanya hivyo, akachimba, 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 akaweka huu mti. Ilikuwa kidogo tu hivi, lakini kwa sababu lazima itaota tu baadaye. Lakini nikaangalia nikasema, baadaye kama ilifanya sijui kama wiki moja mbili tatu, roho, hapana. Nikasema mimi kwa nini huyu jamaa amekuja kupanda huu mti katika bustani yangu? Ina umuhimu gani? Zina maana gani? Niliungoa, nilitoa kila kitu, nikatupa moja kwa moja. Sikujua kwa nini nilitupa, kwa sababu kweli hata hii nilikuwa bado sijaijua. Sijui kwa nini, lakini nilihisi tu no, sio kitu kizuri. Kwa hiyo tafadhalini mchunguze vizuri kwa nini. Kuna miti mingine ambayo ipo ya kufungua milango, hamwezi mkajua. Kuna miti mingine tofauti.
Kwa hiyo unapopanda hata mti katika bustani yako uhakikishe ujue ni mti wa namna gani, una umuhimu gani. Kwa hiyo usipande kwa sababu ya kupanda tu. Huu ni ushauri ambao mnapewa na mzaliwa wa pili. Hicho ndio kitu ambacho mnatakiwa kuelewa ndugu zangu. Kwa hiyo hayo ndio mafundisho ya siku ya leo. Chukueni video hii, wagawie hao wote wanaosema kwamba Yesu amezaliwa 25, waambie, muwasukumie mafundisho haya wajue, wapate kuamka. Usiku umekucha. Kwa hiyo huu ndio uhusiano kati ya Yesu na mti wa mberoshi, mti unasemekana wa Christmas. Kwa hiyo kwa wale wote wasiojua, wale wote walio katika uongo, mjue na mtambue tena kwamba Yesu hakuzaliwa tarehe 25 Disemba, hapana. Kiufupi hakuzaliwa tu, maana hajawahi kuwepo. Loba anaendelea kujitukuza.